Na akasikia kelele za yule mama. Zile kelele na tamko la yule mama ilimfanya Yesu akasimama na akatangaza amani katika ule mji. Neno linasema tuhojiane, eleza mambo yako yote ili uweze kupata haki yako. Hivyo ndivyo neno la Mungu linapozungumza. Kwa hivyo ninapokuambia uombe, ni tamanio la moyo wako. Hata yule Hana alipokuwa anaomba katika nyumba ya Mungu kwa miaka mingi, Biblia inasema yule mtumishi aliyekuwa pale alifuatia mambo ambayo yaliyonenwa na Hana. Aliulizwa tu akajibu, mimi nimekuwa hapa katika kanisa hili nikiomba usiku na mchana nipate mtoto. Basi yule mzee aliyekuwa pale ndani, kuhani aliyekuwa pale ndani, akamwambia, yale umeomba Bwana amesikia na nenda na amani. Na hiyo ndio ilitimia katika muujiza wake. Baba wa mbinguni, nakuheshimu hata kwa ajili ya asubuhi hii. Baba, ninakuinua juu sana kwa sababu unatenda makuu. Nimekuona katika mwaka huu, ndio Baba ninazidi kukuinua. Asante hata kwa ajili ya ibada ya leo. Ninainua yule mama, nainua wale watoto, nainua ile familia, nainua ile ndoa, nainua hata area hii yote mikononi mwako. Asante hata kwa ajili ya area hii Baba. Nimekuona, ndio Mungu nazidi kukuinua kwamba Baba nimekuona. Nimekuona katika Taita Taveta, nimekuona kwa wachungaji, nimekuona kwa wazee wa kanisa, nimekuona kwa mama na wazee, hata kwa watoto nimekuona. Hivyo Bwana ninazidi kukuinua, nazidi kukupatia heshima hata tunapoenda kusikia neno lako. Bwana Yesu, ninakualika, naalika Roho wako Mtakatifu akatufundishe. Bwana, ukitukanya tutakubali kukanyika, ukitukemea Baba tutakubali utukemee, ili tukaweze kuurithi ufalme wa mbinguni na kupatia sifa na utukufu katika jina la Yesu, na mtu aseme amen. Amen. Tuketi chini. Pia Miriam alikuwa ni mwimbaji. Nanipata sasa. Na hapo hapo msoma Biblia inasema nini? Wakazoea. Wakaona tu madhabahu ni mchezo tu. Hai atapara wadafikira wadagongana malaika gesi anama jambo na muujiza. Watoto wakaenda wakapanda juu ya madhabahu, wakaenda wakagusa, na huko mbinguni kukajulikana kwamba saa hii ni wakati wa kuweka dhabihu juu ya madhabahu. Na modogo Hosea na wakakaukia pale pale. Ndio unaonaga mimi wanachungaga mambo ya madhabahu sana. Haleluya. Unajua hii mimi wana hata mke wangu mimi namwambia mimi huduma niliyopewa ni hata singine kwa nauliza Mungu, mzee hii huduma nitaiwezaje? Kwa sababu unaona madhabahu huwezi kujua malaika gani anashuka. Ndadi. Bwana asifiwe sana. Nachukua gani? Shangazi mwingine alikuja akarushwa hapa kama stima. Kwa ni mru hapo. Bwana asifiwe sana. Alikuja akarushwa hapa kama stima. Na alisalizoea. Na nyaba shabana kuzogoyani makansi. Wale walipokeaga nguvu ya kwanza na kale lelwai kumakansi ndebi manya kwamba ahande kuwadilwaga ndebi manya ahande kwa bono abanda. Na ikawa na problem. Na hata akienda kanisa lingine anaona ni kawaida tu anyise shikono ule lelomza. Bwana asifiwe sana. Nilienda siku moja Tanga kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Vile vile mimi naambiaga. Unaona kanisa kama hii, madhabahu ya mchungaji iko kando na mtino wake iko kando. Oh, kilo kaka akiharibu peke yake apigwe huko peke yake. Akikaushwa akaushwa huko peke yake. Na madhabahu ndio naambia hata madhabahu ya praise and worship nitawajengea yenu. Kaka bwana kindo navango vamze mimi siko hapo. Unanipata?
Na ndio unakuta kanisa kwa sababu lienda likakorogeka, Mungu hawezi kushuka vile anatakiwa kushuka. Saa ingine anashuka na hasira. Bwana asifiwe sana. Hashuki na amani, anashuka na hasira, kwa sababu akishuka anaona watu hawaelewi. Umwanda aketia kiti cha mchungaji na uone si mchungaji huyu. Bwana asifiwe sana. Anaketi tu keti nike. Na mbinguni, unajua mimi wa saa ingine na si nilipewa ufunuo mwingi zaidi mpaka nikachanganyikiwa. Mbinguni kuna mambo ambayo yani hata ukifundishwa utaona ni kama ujinga. Nimeenda kwa kanisa moja peke yake ndio ninaona walishikashika. Bwana asifiwe sana. Nani ameshawahi kusoma kwa miracle? Hakuna mtu. Bwana asifiwe sana. Unaona miracle? Viti vingi ni vya wachungaji. Manake wanaduma bandu, mhubiri anatolewa Marekani napelekwa Tanzania, Australia. Sasa viti vingi ni vya wachungaji, patia mali wako na washirika, si kwamba hawako. Lakini sasa kiti kama ni ya Pastor Susan Sweet Sonso Andrew Chiko, ukiingia pale kanisani kabona useko kukazikana kiti chake, kwa ile dada leo hayuko. Bwana Yesu, hakuna mtu anaweza kaketia. Utaona hiyo ni kiti ya mchungaji fulani leo hayuko. Utaona ni mwimbaji fulani anaketiki pale leo hayuko. Ile heshima. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anatembea kulingana na ile heshima. Mulungu anakunda heshima. Haleluya. Mungu huwa anapenda heshima. Shuka tu mpaka chini, basi Mungu anakuja kwako. Haleluya. Hata ngara kwa lomba masaa nyanya, hata kama unaomba masaa ngapi, lakini kuja mpaka hapa chini ukutane na Mungu. Mungu hawezi kukuja kwako ukiwa pale juu. Ni uongo. Musa alipoitwa na Mungu alitetemeka. Kusema sasa ngoja bana. Kitu hata kitu cha ujinga tu. Aliambiwa wewe toa viatu bwana. Mahali unasimama hapo patakatifu. Lakini vadu atangaro afunyire vadu. Visha vadu vyekoge vikimsumbua, alikuwa ameua. Haleluya. Alikuwa amefanya nini? Alikuwa ameua, na alikuwa tena mbele alikuwa anataka kuua. Maana alifika pale wanaona wajamaa wanapigana, bila mababo nyana ba. Oh! Namanya kokunda kulibaga so na kwa nasikira kwa bage mtu mwako mwana. Na akastuka kaona kumbe hii mambo imefika hapo. Ndio akakimbia. Akakimbia. Sasa ukiona watu wanatoa viatu na hawaelewi maana ya kutoa viatu. Ande nyaha. Bwana asifiwe sana. Wakunda kulala. Namjua yeye ni mtu wa kulala huyu. Bwana asifiwe sana. Hapa ndani ndio kunatakiwa. Haleluya. Ande nyani ngo nuko Mulungu abakunda kuele na Mulungu ase. Alafu Mungu anaketi. Na Mungu hata ukisema Bwana unibariki, maana Mulungu wako ndenya anakubariki. Haleluya. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Kama unataka kufungua mtu, wewe mwenyewe ng'ang'ana ufunguliwe. Usha mtu kumfungua kwa urahisi. Lakini unang'ang'ana kufungua mtu pale na wewe bado huwezi kufunguka. Wewe ng'ang'ana ujifungue. Ukishajifungua utakuwa na Mungu ndani, na utabeba Mungu, na utabeba sauti ya Mungu. Haleluya. Hiyo ndio ukweli ya neno la Mungu. Hebu tuende katika Efeso 2. Tutaanza tu hapo moja. Nani? Fidel soma. Fidel soma. Efeso 2 kuanzia hapo moja, wale watu wenye kuandika.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Ehe. Hapo Bwana asifiwe sana. Lakini nikabla na nyuma, Biblia inasema kwamba Mungu hakuzaa ama hakuumba watu walio waasi. Ukisoma Mwanzo, Mungu aliumba mtu mzuri. Haleluya. Aliumba mtu mzuri, eh? Na mtu mwenye kumiliki mali na mtu mwenye kuambiwa achunge shamba nzuri, na yeye hakuwa akilima, kazi yake ni kutunza. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alimpatia mwanadamu, alimuumba vizuri. Lakini wakati mtu alienda akakosana na Mungu, shida ikafanya nini? Ikaingia. Na ndio unakuta saa hii maisha ambayo tunayoishi, watu ni wazuri sana, lakini ukienda ukikosana na Mungu bado unaanza kupata shida. Na ndipo unakuta watu saa hii wanang'ang'ana na kung'ang'ana kila mahali, wanakimbia. Tekunda malombi. Unasikia mtu anafunga siku 100. Unafunga siku 100 zitakusaidia nini? Na kwa kusana na Mungu. Haleluya. Utafunga siku 100. Hata hakuna nabii aliyefunga siku 100. Yesu mwenyewe alifunga siku 40. Haleluya. Musa alifunga siku tena 40. Wewe unafunga siku 100, siku wapi kwa Biblia? Halo. Daniel alifunga siku 21 ambao muujiza mkubwa ulifanyika, ukatetemesha mbingu mpaka atomic general wa mbinguni akashuka. Wewe unafunga siku 100 ya kazi gani? Haleluya. Na wewe si mhuduma. Bwana asifiwe sana. Wewe sio mhuduma. Hiyo ni akili yako, unafunga wewe mwenyewe akili yako. Na ndio unakuta watu wengi saa hii wanafunga, unasikia wamejifanya manjarwa wa kufunga na kuomba, lakini abo bantu beka na nganyi ndio bisikuja kusikiliza kwa Mungu. Bwana kwa sasa. Sasa kama huyu mtu amefunga na kuomba na amefunga kwa Mungu, kwa nini asikii neno la Mungu? Halo? Ndio wapendwa, nataka muelewe kanisa mahali liko. Kanisa saa hii liko na problem kwa sababu watu hawataki mafundisho. Anduwe kuna malombi. Na ndio unaonaga mtu akikuja hapa kwanza ninamsorora kwanza. Kwanza ba haja kuda kulombia. Uwako kwalomba. Haleluya. Malombi lazima uombe. Mungu atafuata yale maneno, yale maombi unatamka. Haleluya. Hata kama nitakutamkia kitu, lakini lazima Mungu anafuatia wewe umeamini nini. Haleluya. Ndio miujiza iweze kutendeka. Biblia inasema ishara hizi zinafuatana na wanaoamini. Oko aliyeamini ki. Na unaona wale watu wengi wanateseka saa hii wanaotafuta maombi. Weka na mlango nyumbani. Unanipata? Maana wamezoea maombi kwa mori mndulo mbele bana bi karibu mrongo msana. Ai nini na vitu inatendeka. Sasa huyu mtu atakuja kuacha vitu siku gani? Na ndio unakuta sasa watu wamezeeka zeeka. Nasikia kuna malombi ka mwisho na ndio wana matuku gapobo gasi wa matini. Ikwanye mpaka beke baba. Mocha mwabonyerwa ma kindu mwabazilo ngombe bimwa rasimilo. Na mwabe mwabunjwa ndenyasho. Maana saa hii ndio wako. Unaniangalia na ndio mnafanywa. Bwana Yesu sana. Kabona mwarasimilo kwa kimsebera similo. Mwasiwa na ng'ombe kwa king'ombe sesigilo. Ng'ombe zote zimeenda. Haiwanda na ng'ombe rake. Sasa. Haiwanda na ng'ombe rake. Eh? Na hivyo mmefanywa hivyo, hakuna siku mtafuga ng'ombe katika hiyo boma. Kabona.
Mfuga ng'ombe, mnafuga ile ya nini? Ya kama na kisho. Tuseme ishindwe. Kabona siwa hiyo ng'ombe hiyo fika merimu sana yaenda, ngachi yaenda. Okay. Hata madede mbo ikiria boru. Cha chumbi. Mwada kama na kisho. Hakuna siku ile boma itaendelea. Isha mndu enda na ng'ombe yake. Riva putu. Lakini miezi 2, 3, 4 ngache mpe. Kocha kwa goroka. Maana yale maagano yaliyoko katika ile boma ni mazito. Walombie putu, lakini walomba na beke babaye. Sidebe mwana. Nabe bona nabe acha. Aba bana mubisigia ki. Bikalema byamanya beni. Atangu bikirilo kakamsifunyire sadaka na madacha monda. Nasiga ng'ombe idadua. Wale ndio wanafanyaga kazi yao hiyo. Ndio hapa Bwana anasema nini? Anasema ni nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Haleluya. Wana wa kufanya nini? Wa kuasi. Kwa hivyo bekende na bendeleka ni waasi. Kama baba zetu walikuwa ni waasi, walikosana na Mungu, kwa hivyo na sisi pia ni watoto wa watoto waasi. Watoto ambao hawataki kusikia neno la Mungu. Wamechukua neno la Mungu ni kawaida. Wamechukua kama ni maombi, wamechukua ni kawaida. Wamechukua kama ni watumishi wa Mungu, wamechukua ni kawaida. Wamechukua kama ni wokovu, wamechukua ni kawaida. Haleluya. Hebu tutoke katika kawaida, tuone Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilisikia mtu mwingine akitoa ushuhuda. Oh, mimi nakirilo mwaka wa ai ndugu imoni ai na kaya kaya hata ni Mungu bucha. Nenda ka ombe kutoka umepata hiyo nguvu mpaka saa hii kitu gani umebeba? Saa hii unauliwa na pressure. Sasa hiyo nguvu yako inakusaidia nini? Tena bwana bada. Hebu atijue sere mpaka nikaza huko kuishi baada ya fika mpaka hii. Sijui ni 12 ilifika siku 12. Kwa 10 na hivi kwenda kwa siku kutakuwa nukia kaburi. Bwana asifiwe sana. Sasa na wewe unatangaza kwamba wewe ni wa Mungu. Mungu gani anaweza kuwa na pressure? Unajua hiyo ndio kitu mimi wanaulizaga sana. Kama unaamini Mungu, kwa nini hii pressure iko hapa ndani ya nini? Ya mwili wako. Na wewe ni roho, ni mwili wa kubeba roho wa Mungu. Na roho wa Mungu ni moto. Halo. Ni wapi Yesu alikuwa mgonjwa? Eh? Haleluya. Wapendwa, lazima tuelewe kama tumeokoka, imanye umlungu dirumirie ni Mulungu wao. Huyu Mungu ni Mungu moto. Huyu Mungu ni Mungu mtakatifu. Anataka ukae mtakatifu. Ndio Mungu utembee naye. Ndio Mungu akujue. Ndio Mungu akutumie maaskari wa kukulinda. Haleluya. Unajua watu wanacheza na maisha. Mimi wanaambia watu, saa ingine watu wanacheza na maisha, lakini maisha kama hutatengeneza saa hii, huko mbinguni lazima utaulizwa. Isha kazi kwa kubonyera abu mengi kwa bonyera kazi. Haleluya. Na kuko nuko na makanisa mengi bantu basungana. Hata kama ni kufagia kwa sungana. Wewe ndio utaweza kuulizwa mbinguni. Mimi hata nikifagia hapa usiku na mchana, mimi sina shida. Mimi nilitumwa na Mungu, nimeitwa na nimetumwa. Hata kama ni kuosha hapa nitakuwa nikiosha kila siku. Nicho unakuwa kama na kwa mkuchosha ikanza kai kusogosha. Nicho nukwenda kotola kulu. Kwa nini nina shida kina o? Mimi sina shida na wewe.
Kila mtu ataenda kuulizwa kazi yake. Haleluya. Kila mtu anaulizwa nini? Kazi yake. Unaona kanisa halitaki kufundishwa. Ukiambia mtu namna yao shangozi. Siku moja nilizungumza hapa, ile grupu ile vichwa ngumu. Haika umwana abendedesha. Ilu umgosi kwanza ndo ulobwi. Ulobwi mitadusikira. Mimi nikaangalia, lakini mimi nikawata huyo mama nilimuita, lakini kwa mama kwa dada nani? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kama hutaki kuosha kanisa si wewe. Kwani kufuma kale kanisa hiyo miaka yote nimefanya huduma, nani alikuwa ananioshaga kanisa? Haleluya. Hizo miaka zote wewe sababu kaona kuko na kino na spring yande kindo nchongo. Ufungue hiyo miaka yote. Watoto wangu wote nimezalia ndani ya kanisa. Na no kwa nikiosha kanisa. Haleluya. Alafu unakuja na kiburi. Kama unakuja ndio unasikia siku ile nani mtumishi alikuwa anasema achi moja na matutu. Wanafikiri yule mzee alikuwa anasikiaje katika moyo wake? Haleluya. Unafikiri siku ile yule mtumishi alikuwa anasikiaje? Alikuwa anasikia uchungu. Na wala watu waliona ni kama mchezo, sasa hivi wanatembea kwa barabara. Haleluya. Ndio mimi nataka nikurudishe nyuma. Uelewe kazi ya Mungu ni ya Mungu. Kabona kusekunde kubwa kazi ya Mulungu hata kusekededa kwa nyama kimachako. Maana kazi ya Mungu ni ya Mungu. Hivi hata mimi namwambiaga mke wangu kazi ya Mulungu ni ya. Kuna saa nyingine pende kuchantesia kwa lala mimi na nyamaza na cheka. Bwana sio sana. Kabona na media ya Mulungu, hai tesia putu. Sina shida. Kwani kalanishi ndeko nikilima putu. Bwana sio sana. Lakini kazi ya Mungu ni ya Mungu. Na masaa ya Mungu ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Na ndipo unakuta saa nyingine watu wanakosa kubarikiwa. Mnaanza kuona kanisa la Mungu liko na nguvu ya Mungu, lakini hambarikiwi. Kwa sababu gani? Mwawe kosana na channel ya Mungu. Hapa tulisema ni saa 4. Abashabi kona na haraka biche saidaduche kwa malombi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa ona watu wanaona tu hata nikako nanda nsikire tu muziki kwanza meta dichi nikabona kabona bamba dadu nkodi mchilubuka. Hasara ni kwako. Bwana asifiwe sana. Hasara ni kwa nani? Kwako. Maana wacha niwaeleze siri ya mbinguni. Kanisa mkishazungumza ni saa fulani, mimi nikishatangaza hapa basi mambo yameenda mpaka huko juu State House ya mbinguni. Na rivika saa inyanga ama wanajua mimi huwa naingia madhabahuni saa 3. Saa 3 peke malaika tayari wameenda kusema. Kazi yao ni kuandika nini? Register. Register ikiandikwa, ikirudishwa, ndio malaika watumwe sasa wakuja kuchukua maombi. Ya basha bantu bache kanisa. Bwana asifiwe sana. Na Mungu malaika anafuataga mahali unaketi. Waichipu mbinguni inajulikana. Fulani anaketi hapa, fulani anaketi hapa, fulani anaketi hapa. Na ndipo unakuta watu wengi pengine ameshajulikana sana kwa hii kanisa. Alafu kwa fuma kwa funya na kwa fuma na bujanja kwa kuandika kanisa hizi. Isi. Malaika atakuwa akikuja hapa. Atakuwa akikuja hapa Baraka. Bwana asifiwe sana. Akikuja anakuta mama fulani hayuko. Fika huko mbinguni malaika atatumwa. Pengine waachelewa. Takuja na chetezo cha kungoja maombi. Nakuja nanguja na kaa hakuna. Mwisho ukichelewa kuna ile expired date ya mbinguni, sitakwambia ni siku ngapi. Ile chetezo ya kuchukua maombi chenda chefungilwa kabati ni gaba gero basi. Sasa tutakuwa kwa hiyo kanisa huko. Ukae enda sikanengerusha mchilo aduaga heni. Jitukukucha kuja kulombe kabisa takurudi. Wado dawe vunja tutuko kwa niko beko nganga na kwa vunja. Kwa vunja lakini malombi ndegienda. Maana malaika wa kuchukua maombi hayu. Kwande kamsiga ngera ni kanisa ushiko ndi. Kera kwa msiga beruka. Asara nkona.
Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikurudishe nyuma uelewe nini? Uelewe mambo ya Mungu ni ya Mungu na mambo yako ni yako. Na kama wewe umejitoa ukae wa Mungu, jiweke kwa Mungu. Ndio Mungu atembee na wewe. Haleluya. Hakuna siku utarudi nyuma. Maana Mungu atakupigania. Mungu atatembea na wewe. Hebu nenda hapo chini. Sawa.
Ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za mwili yetu, tulikoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Hapo hasa ndo nataka uelewe. Hata kama tulikuwa wabaya, lakini kitu ambacho kilitusaidia ni mvono kwa Mulungu. Halo, tukaingizwa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Kwa sababu Yesu Kristo ndio damu yenye uwezo na yenye nguvu, na ndio iko na uhai na ndio iko na uzima. Halo, ambayo hiyo damu haifananishwi na dini yoyote. Licha zile dini tunazisifu, dini kamili ni mwanadamu akawekwa ndani ya damu ya Yesu Kristo, akakuwa bandi pamoja na Yesu. Haleluya! Akakuwa hai kama vile Yesu alivyo hai. Bwana asifiwe sana. Maana tumezoea kufundishwa maneno na kutabiriwa, utabarikiwa, utapewa magari, utafanya nini, lakini hata kama utabarikiwa na utafanywa nini, lakini kama hutakuwa ndani ya Yesu ambayo umewekwa pamoja na damu ya Yesu na umeviringishwa na umekuwa hai na umekuwa na uzima na umekuwa na ufufuo katika maisha yako, bado kuna mateso katika mwanadamu. Halo. Maana injili hiyo ndio injili ya mwanadamu anayetakiwa aielewe na aijue. Hebu niendelee sawa.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho.
Hapo ndio nataka uelewe. Akatufanya nini? Akatufufua tukawa hai. Hatangera deka nyajosa, hatangera deka beruga, hatangera deka bundani. Tukafufuliwa tukawa hai katika roho na tukaketishwa pamoja na yeye. Ishanyege na Yesu, na tuwe tukiomba pamoja na Yesu, na tuwe tukinena pamoja na Yesu, na tuwe tukitembea pamoja na Yesu. Haleluya. Ndio ukisoma katika Biblia inasema nini? Wakati Simoni Petro alipoingia hivyo, utakuta Simoni Petro kivuli chake kilikuwa kinaponya wagonjwa. Kivuli chake kilikuwa kinainua viwete. Kivuli chake kilikuwa kinafufua wafu. Ikiwa kama hivi nitoke hapa Josa naenda Wundanyi, vandu kama Kongo, maana kulikuwa hakuna nafasi ya kuweza kuhubiri injili usiku na mchana, watu walikuwa ni wengi barabarani. Sasa waida kivuli kama napita hivi, kivuli ikiwa pande, watu wote watakaoguswa na kivuli cha mtume wanapona. Haleluya. Maanake neno linasema amekufa pamoja na Yesu na amefufuka pamoja na Yesu na ameketishwa pamoja naye. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, ukiwa kama umeingia katika neno, umeingia pamoja na Yesu na umetoka kutoka kwa wafu na umeketishwa na Mungu aliye hai, pia na wewe utakuwa hai. Haleluya. Hakuna neno lolote utakalosema liweze kufanyika. Pia unaona watu wanasumbuana na injili. Hey? Mpaka unaona watu wanatoka hapo wanaenda mpaka sijui wapi, wanaenda kutafuta nguvu. Unatafuta nguvu gani? Biblia inasema kwamba amini neno na ujue kabisa wewe ni mfu, ukishafufuka utakuwa hai na utakuwa pamoja na Yesu. Hebu endelea na Isaka.
Ili katika zamani zinazokuja Wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Ndio.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
Hapo, haleluya. Kwa hivyo tuliokolewa kila kwa mvono wa Mulungu, si maarifa yako. Haleluya. Si maarifa yako. Hata unapoona unakaa katika wokovu, si maarifa yako. Kuna mtu anayekuchunga. Haleluya. Kuna mtu anayekulinda. Kuna mtu anayekubadilisha. Kuna mtu anayekuzungumzia mema katika maisha yako. Hiyo ndio ukweli wa neno la Mungu. Na kama utakuwa katika neno la Mungu, baraka za Mungu zile ambazo zimeahidiwa na Mungu mwenyewe lazima utazipata. Haleluya. Licha wacha na kusikiza mambo ya watu, sikia neno la Mungu. Kama umekuja hapa, umetumwa kwa mtumishi huyu, pokea baraka zile ambazo nimekuja nazo hapa nikupatie. Hii nini niko na kifungu? Halo? Mimi ndio nimetumwa kwako, mimi ndio nabii wako, mimi ndio Simon Petro wako. Haleluya. Wao naona kina Paulo walikuja kuokoka na wakaona Yesu hadharani na kila kitu, lakini heshima ya kufuata neno la Mungu, yeye alikuwa anaendaka kwa Simon Petro, yeye ndio babake. Na Paulo ukisoma Biblia inasema nini? Yeye anasema nilikuwa nanena na lugha hata kuliko mitume wote. Lakini anaenda kunyenyekea chini ya Simon Petro. Haleluya. Na ukisoma sana utakuta Paulo amesoma, yeye alikuwa ni ametoka katika university ya Bible College ya Gamaliel. Ni mtu kona degree nyingi sana wa kusikia Paulo. Lakini kwa sababu ya ile heshima na hekima ya Mungu alikuwa anarudi Jerusalem kwenda kushukuru Mungu. Hata fungu lake la 10 alikuwa anapeleka kwa Simon Petro. Ango kwa ni mtu moko kibona ufungue makanisa mengi. Kwa nini hakusema yeye ndio mdosi? Haleluya. Yeye angesema yeye ndio mdosi. Mtu kona degree, mtu kona diploma, mtu ko sio na bachelor sio nini ya Biblia. Na amesomea katika Bible school kubwa. Mtu anayejulikana, mtu ambaye kusumbua wa jamaa wale ambao wanakubali Yesu. Sio mtu alikuwa rahisi. Lakini wakati alipomkubali Yesu na akanyenyekea chini ya mkono wa Mungu, akakuja chini. Si kwa maarifa yake, ila ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo neema ya Mungu ambayo imetuokoa na imetuweka hai, hebu tuheshimu hiyo neema ndio tuweze kuwa na maisha marefu. Watu wengi wameshindwa kwenda mbele na kwenda mbele kwa sababu gani? Kwa sababu wameenda wakasema ni neema na wakaingia kwa dhambi. Haya ni wakati wa neema, lakini weka kaumia. Bwana asifiwe sana. Hebu endelea hapo chini.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnayeitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Hapo unaona vandu vere kwa kula ane nyahurumengu, bila damu ya Yesu Kristo hakuna chochote ingefanyika. Hata kama dhabihu gani zingetolewa, Hata seshikoni dekoni kichinjirwa ng'ombe Disemba, kichinjirwa mwezi wa Kalinga, veida kusaishwa, veida lombewa, lakini tulikuwa hatuna Mungu duniani. Yesu alipokuja tukapata Mungu ambayo damu yake ilikuwa na thamani. Ukisoma Biblia inasema nini? Damu yake ilipogusa chini, makaburi yakafanya nini? Yakapasuka. Abashabiri kiloge wakafufuka. Kwa hivyo hakuna mpango mwanadamu aliofanyiwa wa kinyume. Kama utamkubali huyo Yesu utakuwa kwa kinyume, lazima utafufuliwa maisha yako. Haleluya. Hata kama waganga walikuzika baharini, hata kama walikuzika kwa chupa, hata kama walikufungia kifuli, hata kama walikuweka kwa nyungu, hata kama walikuweka kwa mkebe, hata kama walikuweka kwa kichuguu, hata kama walikuweka mtoni, hata kama walikuweka kwa miti, Yesu alipokuja alikuja kufanya hiyo kazi, kutoa watu katika vifungo walizofungwa. Haleluya. Ndio hata wakati huu bado Yesu ako na nguvu ile ile, bado haijabadilika. Na ndio nakwambia nini? Ninakwambia tulipokuwa hatuna Mungu, saa hii tumepata Mungu. Wacha tufurahie huyo Mungu. Na watu waliokuwa wamewekwa maisha mafupi, Yesu alipokuja waliongezwa maisha yao. Haleluya. Hata manabii walipotabiri, Ezekia alitabiriwa na Isaya kwamba huko abyafwa Bwana bonya mpango kubaga vilambo kwa mwanajeshi mkubwa, lakini yeye akageukia Bwana akamwambia, bele Bwana, hata natabiri watuona abyafwa, kwani unde kunikumbuka na bonyere kazi yako. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema nini? Isaya akamwambia, naona huyu mtu mezoka kegalila sana, nimeona machozi, rudi huko mwambie hata kufa tena. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alikuja kubadilisha mambo yaliyokuwa mateso aweke amani. Weko mando tu ikavikavira ntare linga yeni wa ida senda ida nini. Kuna watu ikifika hivi, ikifika Disemba uwe kachonjo chonjo. Ukumo ringo kwani ikana shida. Kama mwingine alikuwa ananiambia kaka tarehe mrongo mnenya. Ai Christmas la dachisha na mbora. Mimi nikamweleza mnajua neno la Mungu. Hai nalombelwa sana. Hata uda lombelo hata na mkutano ya malombi karibu mrongo hivi. Mimi nikajua huyu mtu hajajua neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Na ukishamwamini Yesu anafanya kila kitu. Watu wanapenda maombi sana. Maombi sio mbaya. Lakini kama hujafundishwa neno, hiyo maombi haifanyi kazi. Bwana asifiwe sana. Kornelio alikuwa anajua maombi. Kusoma Biblia vizuri. Anajua maombi. Kama ni sadaka alikuwa anatoa sana. Mpaka zikajaa kwa madhabahu. Zikajaa kwa store. Wewe enda alombo malaika wasea. Zono bwana sadaka rakora mire kufika. Na malombi gaviki. Lakini umebakia kitu moja. Haleluya. Ndiposa unakuta nilikuja kuchunguza mambo ya hao watu kuombewa na hawaelewi na kufunya sadaka tu. Malombi na sadaka, malombi na sadaka, malombi na sadaka. Lakini kama hakuna neno. Haleluya. Kama hakuna neno, hizo sadaka hazifanyi kazi. Utakuwa ukilaumu mchungaji. Hai, bele bwana. Kwa lombie nde bwana kindo unabona mnyango kwafunguka, eh? Tabada matuma atinka kabona kwafungika sema. Okele lombie tawo icho nende funye 10,000. Leka nifunye mrongo ingela niko kufunguka nje. Bwana Yesu. Na kama store imejaa, haleluya. Store imejaa ya maombi, store imejaa ya dhahabu na fedha zile umetoa. Mungu anataka ulipate neno na umwamini Yesu. Haleluya. Kornelio alipoambiwa hivyo alitumana watu. Kina Simon Petro kaenda. Kwambia Bwana. Bwana beke Simon Petro gusabu okunda kudunga ngokoro wabona ni Mulungu acha kazo rata.
Sisi mtamsa kumwona. Lakini alipoanza kuambia neno la Mungu na alipoamini, hata walijazwa Roho Mtakatifu hata kabla hawajabatizwa. Ndio Biblia inasema. Kwa sababu ya neno. Ukilipata neno utaenda mbali. Hebu endelea na Isaka kidogo.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wa mwili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Hapo nataka ushike hapo sasa. Kama hakuna Yesu, ile kiambaza ya shida haifanyi ya? Haibomoki. Ndio unakuta watu wanafunya sadaka vyalombewa, lakini kiambaza hakijafanya nini? Hakijabomoka. Bado watu kuna malombi sana na kutabiri. Usisemi unabii mbaya. Haleluya. Bantu bakuna bimanya na numbi logi. Lakini bado kiambaza hakijaanguka. Unataka kukuna kumanya na manu kuna kikapu na nua vya kutesa. Na vya kutesa na kiambaza bado kimesema simama. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kwele cheko kiambaza chisimamie. Kuna kiambaza ambapo inasema kwamba hiyo kiambaza lilipovunjika mwanadamu alikutanishwa na Mungu, lakini alishikanishwa namna gani? Yesu mwenyewe ndiye aliingia ndani ya huyo mwanadamu ndio akavunja hiyo kiambazi, hiyo kiambaza ndio sasa akashikanishwa na Mungu. Haleluya. Sasa mpendwa, tusianze kutusumbuana. Oh babodeka na kikapu nechencha tesa na tabiri lopu hata na tabiri locheka kwa mru na mama. Na hata cheko nanda gande kelengo konda beba barwa sarose kandafu. Hiyo haitakusaidia. Haleluya. Hiyo haitakusaidia. Hoko kwa chimanya to. Kwa kusashina kanda kachona. Lecho kona ndiga mlu. Swende uitoe, lecho kwa chiputu cheko kwa mru na mama. Swende utoe. Sumetabiriwa. Lakini kuna kiambaza bado hujamjua Mungu. Haleluya. Ingia kwa neno, uelewe neno. Ndio mara nyingi huwa nawaeleza nyinyi. Okusekenda ngangana na mkwabana. Pengine kwa ida huku kidogo, pengine mkwabana ndo nguo rakera kazi. Mwakwana. Sakaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sigana mkwabana, nechwa kunyeke mtu amwe. Anasema sana. Weke nguo wapo. Wewe wachana na mama ya watu. Wewe jua neno. Ingia, vunja kiambaza, ushikanishwe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati umekuwa katika Mungu, omoni wachakugoria Mungu. Ai, wele mbango kwa malombi kulomba, bunde kidima kintesi hata ni moni wewe. Hai, nikutesi abantu. Wako hata wale kwa chibonya chizi kwa bantu kumboni. Hai. Ndako vilambo vyesikilo keni yangu wakwa, kila difubonya vada. Takwanda akulole mndu kwa malombi. Na nabona nede kuda nikurisishe lakini nabebona nakasha kuzungumzia nabebona kwa vile nde kudimana ne vilambo. Bwana asifiwe sana. Anakueleza mwenyewe. Lakini kama wewe ni kani mdomo kaya. Kwani kwa kaba fire na kumwona mwana wa kaba fire. Maana si ulimuona. Sasa mnawindana nyinyi kwa haraka kwa haraka. Hebu endelea na Isaka.
Naye akisha kuondoa ule uadui wa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Akawapatanisha wote wa mwili na Mungu katika mwili kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Hapo nataka sasa uelewe. Wakati vandu waenda sherehe ya kuvalwa kwa Bwana, wataenda kusherehekea mambo ya kuwekwa msalabani Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa deni yako ililipwa pale kwa msalaba. Haleluya. Sasa ilipolipwa, shida rose ziliwekwa kwa msalaba.
Wewe ungekuwa ulipe deni ya kuwekwa kwa msalaba, lakini Yesu akalipa. Halo. Yesu akafanya nini? Ili upate uzima na ili upate amani, ili ufunguke ulisikie neno la Mungu, ili ufunguke upate baraka zako. Hebu shwa maana isawa sasa.
Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwa wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji.
Hapo nataka sasa ushike hapo. Haleluya. Kama huyo mtu ametambua mambo kama haya, alipokuja akatangaza amani kwa wale waliokuwa mbali na wale waliokuwa karibu. Halo? Wakawekwa roho moja na wakapata upatanisho. Sasa ahabe korawa inywa pana bagenyi. Halo? Nyinyi si wageni? Lakini wale hawaelewi neno la Mungu bado weka bagenyi, bado wakikimbia barabara. Wekunda vimanya veke mruna babike vikapuha. Wekunda vimanya vyabuye bake babike vikapuha. Wekunda vimanya mbengia mzao kwa kitu nini? Kwa sababu bado ni wageni. Hawana neno. Bwana asifiwe sana. Na tunakuta watu sasa wanateseka kwa sababu wao bado ni wageni. Bado weka wageni. Na utakuwa mgeni kila mwaka katika kanisa. Maana bado uko mgeni. Hivi unakuja kuona mtu amezunguka kuja kufika hapa ako na makanisa 30. Halo? Kwa kama nani? Ako na makanisa 30. Na kwa sababu akikuja hapa hataki kunyenyekea Mungu tunaomba hapa. Oya ako hapa juu. Atakuja hata ile anasema ni mhuduma, ni mtabiri. Na wewe mwenyewe unakundi. Wewe mwenyewe unakosha. Asema kichwa chake. Bwana asifiwe sana. Mbele mbele dada nishi kindo ni speaker hii. Kwa kibele tetemesho. Bwana asifiwe sana. Bado ni mgeni. Baada ya siku chache kwa sikira. Baada ya siku chache kwa sikira wanda vike kanisa shimu. Wasia koreni mhuduma na mhuduma mafuta mafuta. Ango basha bapata mgeni na mnabii mafuta ri. Nguo iko ya mtu fuyengela na hao ri. Kedada. Kwa chairman, kwa chairlady. Haile hakai ile roho inamfuata tena pale. Oko mgeni ah. Na penyo kanisa iko na nguvu. Ile roho itamwambia kufuata koni. Kwa kama dada mwingine alikuwa anahubiri huko kwa kibele nakio. Pale kanisa shiko naki. Oh kwa tabiri kashona shiko naki. Kashifanya mimi ni mjinga hata sijui chochote. Nyesha kabisa na kao nefuma nkala sishwa isege. Nefunywanya andu mtumishi wa Mulungu apostolo nenkanengeneshwa. Kemirisho mpaka mzini. Hao. Kwapo nanika chapo na ndiye mwana hako cha nanika wabadika chapo. Tau tabele roho iko ya. Atana nalombia tune. Kasara bwana bwana malombi. Kanju mwandazi. Oh, hata sawa sawa ndakuwa malombi kakoda. Bwana sasa. Lakini nilijua kwamba kwa nini alichapwa viboko. Bwana sasa. Mimi nilijua kwa nini anasarura viboko. Yeye alienda na keti chini anaanza kunisengenya. Velo mndocha wavya chila vandu vavyanuka ikanisa shake sidavya fumeka makanisa nyumweni nao wavyapata sadaka mangu nechini muna boraka sha mangu neko sadaka kidogo. Kana mkabonya jamaa bona mna mtu mwake. Okwa kanya akavwina omonu bwenkiri. Manisha viti vikakasha kabonya mkono kudabe bingilika kukunkana chaka na nyuma. Kumkotie bonye kintu baba ngwaki.
Kura. Bwana asifiwe sana. Ekunda dibonye kura. Dikabe kura dibone umwaka ucha. Nanu bugulo an kura udichili. Bwana asifiwe sana. Mimi nikawacheka, nikawaambia nyinyi mahali mlipita, nilipita zamani sana. Nyumwida na mawida na ndege. Mwanje mkabonya njama na mwende lomba hao mbangenyi andukusiko. Na lukuba lukakaba mkafunywa yo mpanga mkakumbwa mpaka shikadi na maguni. Bwana asifiwe sana. Hiyo huduma mimi nakaga tu nacheka tu. Bwana nicha tu kodi. Takangu bonyera ni Mulungu bwana kodi fuya kwa msela na mfuya kwa makala. Hata sina shida nanyi. Bwana asifiwe sana. Mimi hata sina shida nanyi. Kwani ulikuwa nini mkabineti ndwa? Baada kundadimanye tabanda funga. Ekundadimanye kabona Mulungu mtu kumtetea sumbwa fire. Imanye kama nukumungu Mulungu. Bwana dalomba kusena ishara. Wacha Mungu akisaidia siku moja tutakuta wakati kumepanuka tatembea tu, nachukua tu gari hapa naenda tuende mpaka kushebani. Hata msichana wangu siko huko. Nende nimuonyeshe uvolanga aba jamani kove funyiro ngino nilukuba. Fuma ndinya kwa kumbwa ngasha, fuma ngasha mpaka na maguni hapa. Kafusika kweli. Bwana asifiwe sana. Sasa kama Mungu amekushika mkono na amekupatia neema, hii neema itunze. Bwana asifiwe sana. Msikuwe wageni. Haleluya. Mseke wageni. Sasa ukiwa mgeni hakuna siku utabarikiwa. Maana watu watakupiga vita. Hai? Bwana asifiwe sana. Nashukuru dadi wako huu. Hata ulaso na mako sara anyango kon ikanisa sha kuisha. Bwana asifiwe sana. Hawatakuweza hapo. Ninakuombea wewe. Tukwenda nzeta mdaba. Na kusikana mdaba no. Kumlindi. Na nimeomba Mungu tumekuwa naye. Bwana asifiwe sana. Hata wakupige vita. Maana yake wanakupiga vita. Wakati unapokuja hapa, zile madhabahu zao zinapiga nduru. Na ndio sasa wanang'ang'ana wakufanye mgeni. Sasa wakikufanya mgeni watakuweza. Hata kama ni mtoto anasoma shule hawezi kusoma. Maana aliyofunga pesa. Haleluya. Kama ni mtoto kupata akili, hatapata akili, maana watafunga akili. Wanu bora kusikile malango yao. Kwamba kusekenda kuosha mgosi. Kwanza wale watu ile trip ya mbele ilikuwa iko. Mbele mwabenda kuosha mgosi, maichofumie hao. Mada nukusha mgosi kana kimbolo. Wale nuwa nibaka huru. Waju kanisa ndeshina bona. Ada bona baka. Bwana asifiwe sana. Na ni kwa sababu gani? Kuna kitu nilijua. Kama utatoka katika stage ya mgeni ukue katika, hebu endelea na Isaya.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Amen. Endelea tu.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Yes. Haleluya.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hivyo hiyo jengo lote linakusanyishwa na linajengwa. Yesu akiwa pila. Haleluya. Kama utalisikia neno hapa, umejengwa katika msingi wa mitume. Haleluya. Kanisa la mitume lililo na miujiza na manabii. Kanisa la mitume liko na manabii ndani, liko na walimu ndani, liko na kila kitu. Kama ni unabii ukunda kutabiri, kutabiri lwakuti. Taise kutabiria malagelokwa. Haleluya. Na kutabiria mambo ya kiambaza kilicho mbele yako kibomoke ili umuone Bwana. Hiyo ndiyo kazi. Baada ya Mimi kuna kitu moja huwa nawaelezaga wapendwa. Mimi nitakutabiria mchawi. Sawa? Kwa maana na unajua hakuna mtu atatoka Kisumu aje kukuroga hapa. Yesu alisema adui ni wake wa nyumbani mwake. Nangena ni mmanga mkonako ni kwa kichuku. Ndekuna mndu ungufu ma Kisumu uche mloga ana mmanga. Sasa wewe kama utaki hiyo mmanga wao, oho kwa jifunya. Kubomoa kiambaza chako kuingia kwa Bwana. Haleluya. Hapo ndio utapona. Kaona ni mbengi hapo kwa yamemtesa na kwa ilega. Wewe utatoka pale, bomoa kiambaza, ingia kwa Bwana. Haleluya. Kama umekuwa mgeni, mna mndoida, utatoka katika stage ya kuwa mgeni, weke msingi. Bwana Yesu sana. Hapo utabarikiwa na Bwana awabariki. Mbinguni katika jina la Yesu, Mfalme wa amani, wewe ni Mungu ulio na uwezo mkuu. Kuna wale wako ng'ambo ambao wako mbali, kuna wale wako India, kuna wale wako Nigeria, kuna wale wako Sudan, kuna wale wako South Africa, kuna wale waliotumana hata rafa zao. Baba, niweze kuwainua mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu. Hata kuna wale wanaosafiri saa hii, Mungu wa mbinguni, kila aina zote za magonjwa, kila aina zote za umwagaji wa damu, kila maroho iliyotumwa barabarani, na vunja ngome zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, maroho ya kujinyonga ninaangusha ngome zao, maroho ya kujiua Disemba ninaangusha ngome zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza amani. Wakati Mungu ulipopita katika mji wa Naini, ulikuta mama analia na akasema amebaki na mtoto mmoja tu. Baba, ukatangaza hakuna kulia tena. Hata Baba, mchana wa leo ninatangaza hakuna kilio katika mji ule, hakuna kilio katika jiji lile, hakuna kilio katika kanda Rimaika, Pantive, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu hakuna kulia katika ule mji, katika jina la Yesu. Baba, naharibu kila mawasiliano yote ya kuzimu, natangaza amani yako Mungu. Asante kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Yes.